Hujambo na karibu kwenye MCL Matukio na utakuwa nami Alex Malanga. Karibu na tuwe sote. Chama cha ACT Wazalendo kimetangaza kumvua nafasi ya wenyekiti Anna Mghwira aliyeteuliwa hivi karibuni kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na kumteua Kulwa Maganja kuwa kaimu mwenyekiti hadi uchaguzi utakapofanyika Machi 2018. Akizungumza baada ya kikao cha kamati ya chama hicho, katibu kiongozi Samson Mwigamba amesema pamoja na mamlaka ya rais kumteua mtu yeyote, ni vyema akashauriana na viongozi wa chama husika.
Kamati ya uongozi imezingatia kuwa kutakuwa na mgongano wa moja kwa moja wa kiutendaji na kitaswira kati ya majukumu ya wenyekiti wa chama na majukumu yake mapya, jambo linaloweza kuathiri ufanisi wa moja wa nafasi hizo mbili. Kwa mujibu wa ibara ya 17 ibara ndogo ya kwanza kipengele cha 3 ya katiba ya ACT Wazalendo, na kutokana na mashauriano kati ya Mama Anna Mghwira na viongozi wenzake wakuu wa chama, Mama Anna Mghwira amekoma kuwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo.
Jeshi la Wananchi JWTZ limewatahadharisha wananchi juu ya uwepo wa matapeli wanaowalaghai wananchi kwamba watawapatia ajira katika jeshi hilo na Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Tujiunge na Louis Colombia kwa taarifa zaidi.
Tahadhari hiyo imetolewa na mkuu wa utumishi wa JWTZ Meja Jenerali Harrison Masebo, ambapo amesema wamepokea malalamiko mengi ya wananchi kuhusu utapeli huo na kusisitiza kwamba jeshi lina utaratibu wake wa kuajiri na sio kuwatumia watu wengine kufanya kazi hiyo.
Unajua, katika hii hali ya utapeli kuna watu wanasema kabisa mimi ni mwanajeshi, mimi ni kanali, mimi ni captain, wanatamka vyeo vya jeshi. Kwa hiyo napenda kutoa wito, hao watu ni waongo. Ili utusaidie, wakubalie, lakini njoo tupe taarifa. Ningependa kutoa wito tushirikiane, swala hili liishe.
Siku moja kabla ya kusomwa kwa makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 2017-2018, wabunge wametakiwa kuondoa tofauti zao wakati wakijadili mapendekezo hayo. Mwandishi wetu Peter Edison ana taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Ushauri huo umetolewa na mbunge wa Momba David Silinde katika mahojiano maalum na MCL Matukio. Silinde ambaye pia ni naibu waziri kivuli wa fedha amesema ni jambo la bahati mbaya kuwa wabunge wengi hujadili hoja ndani ya bunge kwa kuangalia itikadi za kisiasa.
Kuna changamoto ya uvyama, mimi ndo naweza nikasema, yani kuna wakati inabidi usimamie maoni ya chama chako hata kama ni mabaya kuliko maoni yale ambayo ni sahihi. Lakini kwa mtu mwelewa unaweza kusema kabisa kwamba hili wazo lililokuja ni wazo jema na linaweza likasaidia nchi. Sasa wakati mwingine mtu anaweza kusema tu asitekeleze mwaka huu, akaamua kutekeleza mwakani tu ili asimpe credit zuri Silinde, kwa sababu wazo lote litaonekana ni jema. Sio, umeelewa? Sisi mimi ni mjumbe wa kamati ya bajeti, tunatoa mawazo mazuri kabisa.
Silinde ambaye anatarajiwa kuwasilisha bungeni bajeti mbadala amesisitiza kuwa ni vyema serikali nayo ikafahamu kuwa utekelezaji wa ushauri mzuri utainufaisha nchi hata kama unatolewa na upinzani.
Na katika michezo leo, kikosi cha Twiga Stars kimeanza mazoezi kwenye uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam kujiandaa na michezo ya kuwania kufuzu kombe la mataifa ya Afrika 2018. Fredrick Nwaka ana taarifa zaidi.
Kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars Sebastian Mkoma amesema kuwa mazoezi ya vijana hao yanatia moyo japo kuna wachezaji kadhaa ambao bado hawajaripoti kwenye timu hiyo.
Mazoezi tumeanza vizuri na wachezaji ni wote ita 31, asilimia kubwa wameripoti nusu yao, na nusu ya timu hii bahati nzuri tuelewe kwamba ni watu ambao wameajiriwa na taasisi ya serikali, wako jeshini. Kwa hiyo ruhusa yao imechelewa kidogo, mpaka leo mchana ndio wataingia, lakini kwa sisi asubuhi tulioanza 16 tumefika vizuri na tumeanza vizuri. Na karibu wote 16 walioanza hakuna mtu mwenye matatizo, hakuna mgonjwa, wote wameanza vizuri. Kwa hiyo nategemea jioni watakuwa wameripoti na wale ambao wako taasisi ya jeshi.
Katika maandalizi yao ya kuwania nafasi ya kushiriki michuano hiyo itakayofanyika nchini Ghana, timu hiyo itacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Kenya Juni 16 jijini Arusha.
Na hapo ndiyo tamati ya MCL Matukio kwa leo. Usikose kununua nakala yako ya magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti hapo kesho. Na pia endelea kutembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii pamoja na tovuti zetu kwa taarifa kemkem. Asanteni na jioni njema.